Mjaka, kitengo kinaitwa hisi ya kusahau. Tunapigia Mkenya, anatueleza ishu moja katika maisha yake ambayo hajawahi kuyasahau.
Mama yangu.
One issue ambayo hujawahi kusahau ni gani maishani mwako?
Mimi ati mimi nisahau mbio. Sasa mimi nikaa nimesahau kila kitu. Najaribu kufikiria kitu mzuri ama kitu mbaya.
Tupe nzuri ndio siku ishe vizuri.
Sijai sahau.
The first time you got your kiss.
Ah, hiyo Hata siwakumbuki hao.
Or your first hug.
Au siwakumbuki hao, hata sijui kama bado wako. Sasa kitu naweza kumbuka labda ni siku yenye nilitrend tu ndio naweza sema hivyo. Siku yenye tu nilitrend ndio naweza kumbuka hadi saa hii.
Hebu tupatie ilikuwaje?
Niko tu kwa matatu na change vijana post ikablow, ndio kidogo naitwa interview hapo hapo tu, hiyo hapo tu place mko hapo hapo. Naitwa interview ya kwanza na niko zile za wa hadi wa leo sijaisahau. Kwanza aliniita interview ilikuwa Ofweneke.
Ah, nice.
Eh, sasa hiyo ni kitu mzuri, sinanga kitu mbaya yenye sitaisahau.
So wewe ni mazuri tu maishani mwako.
Eh?
Ni mazuri maishani mwako ndio yako.
Yeah, mi niko tu zile za vile tu itakuja ikuje na vile itaenda iende.
So hiyo siku ukitrend ulipigiwa simu na labda wazazi, ndugu, jamaa na rafiki ama ilikuwaje?
Eh, nilikuwa napigiwa simu na watu wengi, una trend, una trend, una trend, si mom, si dad, si sister yangu, si mabeshte wangu, si nani, si nani, so nilikuwa shocked kiasi.
Lakini saizi umelearn kuishi na fame.
Ah, sasa nishalani.
Unasema sahii ukifika tu kwenye mall pale ni maselfies tu.
Ah, hiyo nishazoea, niko zile za paparazzi kiasi kwanza.
Eh, wacha nipake makeup.
Control. Kwa zile za bodyguard control, control hao.
Eh, bwana.
Fanya mambo yako.
Mjaka mazee, yani unafanya kazi safi. You're self made and I'm proud of you. Bwana, kongole sana.